Tukio nililolikuta ni kuuliwa kwa mwanangu ambaye ndo Vanessa Barton Bukuku, na kilichomuua sijajua ni nini, na mwanangu sijajua amekosa nini. Sijui mwanangu amekosa nini.
Mimi ni mama marehemu, ni mama yake na Vanessa. Nitoka kazini kwenye muda saa 1, naambiwa mwanangu hawajamuona toka saa 7. Nafika hiyo saa 1 ndo wananiambia toka saa 7 mtoto hatujamuona, ila huyu mdogo ndo amefika huo muda. Mazingira ya nje nikakuta sio kama ninavyokutaga, nikuta kila kitu kiko ovyo. Ndipo nikarudi tena sebuleni kwangu, ile nataka kuingia chumbani kwangu pale chini pale, kabla hujavusha mguu kuingia kwenye chumba sasa, chini nikaona tone la damu. Linaponishawishi ile tone kuliangalia, tone hili linatoka wapi? Kwa sababu akili ya kusema mwanangu amekufa ilikuwa haipo. Nikajua labda kutakuwa kuna sehemu ameenda. Nikaona kuna damu inatoka kwenye pikipiki ile inafuata ile tone. Napojaribu kuangalia vizuri ile damu, nikaona kuna sweta langu huwa nalivaa jeusi ambalo nilikuwa nimelivaa siku za nyuma, itakiwa nilifue ndo nilivae tena. Kaona liko uvunguni. Napoliona liko uvunguni, ndipo nikajitahidi kuangalia, sema nani ameliweka huku. Ndipo namuona mwanangu. Sema mwanangu nini kimemkuta? Ni mwanangu huyo. Ikabidi nishike ile sweta nivute. Kuta mwanangu amekunja mikono kwa ishara ya kuonyesha kama alikuwa anapambana, lakini mwanangu imemshinda. Ndipo nikaachia kila kitu, sikujitambua hata nilipotoka nje. Mwanangu nini
Kwamba kuna tukio baya ambalo limetokea mkoa wa Songwe la binti wa miaka 18 kuuawa. Huyo binti anaitwa Vanessa Bukuku, ana umri wa miaka 18 na aliuawa na kijana anaitwa Nehemia Justin, ana miaka 23. Taarifa za mwanzo zinaonyesha kwamba kijana huyo alikuwa anamtaka kimapenzi huyo binti muda mrefu, lakini huyo binti alikuwa anakataa. Kwa hiyo alipopata nafasi ya kufika nyumbani kwake akagundua kwamba yuko yeye na mdogo wake mdogo, ndipo alipopata nafasi hiyo ya kumfanyia ukatili huo na baadaye alimchoma kisu na kufariki. Ni wito wangu kwa wananchi wa Songwe waendelee kufuatilia masuala ya ukatili, kukemea na kutoa taarifa pale wanapoona kwamba kuna tukio kama hilo linaweza kutokea. Ninasema hivyo kwa sababu wakati huyo kijana alianza kumfuatilia huyo binti na kuwa anamtishia, kuna watu walikuwa na taarifa lakini hawakutoa taarifa.
Dickson Kapungu, EATV, Songwe.